Tumekubaliana kwamba saa 2 unafungua. Ina maana mpaka sasa hivi ofisi haijafunguliwa, maana yake nini sasa? Vitu vimekaa shaga bagala. Unajua mimi katika kazi sipendi urafiki wa kinafiki kama huo katika kazi, sawa? Ula mambo gani unayofanya mkonjoli? Sasa sikia, kuanzia leo mimi na wewe urafiki basi, na kazi yangu niachie mwenyewe, sawa? Sipendi urafiki unafiki katika kazi, sawa? Achana na mimi, achana na mimi na tena usinipige simu yangu tena.
Kaka samahani, nilikuwa na shida, naomba kazi.
Kazi gani ambayo unaifanya?
Kazi hii hata ya kupima mkaa mi naweza,
Wewe unaweza kufanya kazi ya mkaa kweli ya kuuza kabisa, unaweza kuchafuka na vumbi la mkaa?
naweza kazi tu.
Kiukweli mimi nilikuwa natafuta mtu ambaye anaweza akanisaidia katika hii kazi. Na kama kweli unaweza kufanya hii kazi, kesho asubuhi njoo.
Kweli kakaangu, jamani, asante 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 sana, nashukuru nashukuru, asante.
Kesho asubuhi njoo uanze, labda kinachofuata hapa nikupe maelekezo jinsi gani ya upimaji ili kesho ukianza usipate tabu, sawa?
Sawa, haina shida.
Wapendwa, bado tu hamjamaliza. Naomba changamkeni, changamsheni mikono, nahitaji spidi. Tunajua leo tuna watu wengi sana. Kwa hiyo mtapochangamka nyinyi na watu wakija, kila mtu anasuka anaondoka kwa muda. Tuangalie muda, Max na Marusu wanatusubiri. Nipata hivi. Wanampigia hiyo ambayo haikoni. Wewe Kim, toka mwanzo na mteja huyo tu mmoja. Tutafika kweli? Naomba changamsha mkono, nahitaji spidi. Siko usukaji huu jamani. Hatusuki hivi, naomba ungeniuliza kwanza ili nikuelekeze ya kusuka hizi nywele za ndani. Unajua kila mtu na uzoefu wake. Mwingine anasuka mistari, mwingine anasuka za kuzungusha. Ushafahamu eh? Kwa hiyo takiwa niulize, dada, tunasuka nywele za ndani, mimi nikupe maelekezo hivi mimi sitaweza. Alafu hawa maharusi wanaenda mbele za watu wakaonekane. Nitakuwa nimejishusha mimi, sio wewe. Ushafahamu eh? Na kusukaji huu bado hata hujanihamasisha kabisa. Ili nifungue pochi nikupe wewe mshahara wa mwezi kwa kutenda kazi kama hivi bado. Yaani hapo azidi ya upungui. Nitakachokupa wewe pesa ya kula na kwa mchana tu. Na nauli nitakusaidia kwa hilo. Ukiona na kutesa, ukiona na kunyanyasa, utaenda kwenu Bukoba ukachukue mikono ya midizi ile ili ujifunze. Ukiona uko sawa, utarudi nitakuajiri kama mfanyakazi wangu.
Wewe fukara kama unajua usiku wanajua matajiri ambao wamelala katika vitanda, sio nyinyi ambao mmefunga mashana nafikiri wewe maburushi. Endeleeni.
Sasa ndugu yangu, ukipata matatizo huko tutajuaje na simu hatuna.
Ndio kitu kaida. Japokuwa mkoani tumetoka wote. Sawa? Lakini mimi sasa hivi siko sawa na nyinyi. Nataka nianze maisha yangu mapya. Siwezi kufungamana na nyinyi kama hivi. Siwezi. Hebu mtizame wanavyochoka.
Yaani ushakuja siku mbili ushaujua mji. Yaani utafikiri umezaliwa Dar es Salaam wewe.
Mimi siwezi maisha haya, siwezi hata kidogo. Mimi nipendeni kukaa na kulala mimi si. Nini? Ubwabwa na bado tu hadi biriani. Tizama. Siwezi maisha yangu.
Naomba tuzimie.
Ah, tatu.
Kiukweli Dina, leo umenipatia mama kitu kizuri ambacho sikutegemea. Kiukweli umenisababisha siku ya leo nimesikia tofauti kabisa. Yaani nimeenjoy. Sikutegemea kufika. Mtoto umenipelekea pale. Yaani kwa kwangu mimi na wewe pamoja. Basi kitakuwa ni chanzo cha maisha yetu siku zote. Hata kuzoea nimekuzoea vizuri.
Asante.
Nashukuru na mimi pia kwa kazi ya
Ila kipindi cha nyuma nilikuwa nakuchukulia kama wewe ni kakaangu, mdogo wangu. Sikutegemea kabisa kwamba ipo siku utalala kitanda kimoja tena uchi.
hata kaka ikibadilika si vizuri, imekuwa babies.
Eti nakumbuka juzi ulinipa pombe nyingi sana, ukataka nilewe ili uweze kutimiza haja ya moyo wako, lakini kwa kuwa naweza kuicontrol pombe na hivyo nilikuwa nakuheshimu, niliweza kushinda kishawishi. Ila jana na shetani kutumia sawa sawa.
Shetani.
Ndio
Sasa shetani tena katoka wapi wakati tumekubaliana, tumekuja tumeshafanya. Kama tumeshafanya basi inabidi kukubaliana matokeo.
tumependana kulazimishana. Mapenzi ni moyo. Wewe umenilazimisha kwa kuniwekea madawa ya kulevya. Eh?
Lakini baby, sisi tumeshakutana maisha sasa tena nini unaanza kusema sema haujanipenda?
Baby, kwa tatizo nini?
Nasikitika kukuambia kwamba mimi ni mwathirika.
Umesemaje?
Nina miaka 5 naishi na virusi vya ukimwi. Ndio maana nilikuwa sitaki kuyafanya haya, kwa sababu nilikuwa nakuhurumia. Ungeniacha kwa hiari yangu, lakini umelazimisha. Unajua inauma. Usisikitike sana. Hata mimi mwanzoni nilikuwa kama wewe, lakini sikukata tamaa. Mbona mpaka leo naishi? Eh? Naomba nikupatie cheki. Naamini itakusaidia kipindi chote cha uhai wako. Najua inauma, ila kukushauri, mwamini Mungu. Kwa heri ya kuonana.
Vipi wacha kaka?
Asante.
Hmm?
Baby. Hivi unajua kama mimi ni mtamu?
Seriously?
Kabisa.
Never.
Yaani wewe ni mtamu. Yaani wewe ni kuku ambaye umenona kila idara.
Nipe raha wewe. Mm. Sasa unataka niende kazini. Nataka nikuje yako tena.
Yaani nataka kila kutaka kuja kwangu. Nakupa, nakupa, nakupa tena.
Kwa hiyo napewa tu, napewa tu.
Ndio.
Mm. Basi sawa baby. Ngoja mimi niende kazini, sio muda umeenda kidogo.
Sawa.
Nikuachie kiasi kidogo hapo. Tumia siku mbili tatu. Ya, kumbuka muda. Maanake ya saa 4 muda si mrefu hapa. Wanafunga chumba chao, kwa hiyo angalia usikae sana. Sawa mami? Bye bye. Okay. See you baby.
Bye. Sikuwa na.
Ndugu zangu, msione nimekaa kimya hapa. Namfikiria Precious mwenzenu.
Kwa jana alirudi.
Alirudi. Karudi usiku mkubwa. Kabadilisha nguo na kuondoka. Namuuliza unaenda wapi, jibu lake yeye mtu mzima.
Yeye si mtu mzima. Hajui anapokwenda. Kaja mwenyewe kaondoka mwenyewe, akimpata matatizo atajua mwenyewe.
Na kama unavyotujua tulivyo, hatuna simu, hatuna chochote na hatujui tutampatia wapi. Jiji lenyewe hata mitaa yote hatujaijua.
Mzima.
Haya. Doli wenu huyu.
Yaani Precious, kweli umekuja umevaa hivyo?
Sasa uko uchi hapo.
Makubwa. Sasa mbona unarudi sasa hivi? Alafu hana hata aibu.
Hivi wewe, hivi ndio ulivyolelewa huko nyumbani? Maadili ya wazazi wako walikulea hivyo kweli? Ndio ulivyolelewa hivyo? Huoni hata aibu?
Hem, sogea kwanza.
Sasa kwambie. Naomba ngoja kiheshima. Sawa? Umetukuta sisi tunaongea. Usitaki kuharibu maneno ya watu.
Wewe sogea, unabishana na mtu mwenye hela.
Kaa kwenye mkeka acha weka.
Kaa hapa usibishane na mtu mwenye hela.
Kwa nini usikae kwenye mkeka?
Mimi sipendi bwana madharau
Mwache kavaa
Sikamkuta mwenzako kwenye kiti.
kama hizi.
hivyo akae kwenye mkeka sasa kavaa hivi amevalia uchi hapa majirani tushangae.
Sipendi bwana.
Bora akae. Alafu baada amempisha haraka haraka maana majirani wanatuona kama sina nyingine.
Jamani, yaani sio kumwona mtu ana hela mpaka anaumwa. Hivi mnajua nina hela. Nimekula.
Akijala.
Maana nakupenda sana. Kwa kweli nyamjaa, maana sura zenu zimechoka choka choka choka. Sasa ngojeni. Mre.
Wewe,
Acha, acha. Acha zipeperuke mpaka zipotee huko, achana nazo. Unajua kazi yake nini?
umezipata wapi hizo?
Yaani ndio swala ambalo umeacha kuuliza. Yaani katika siku ambazo nikasema jamani watu wanatoka vijijini huko wanakuja huku mjini kwa ajili ya zile jamani haki Mungu niamini. Yaani jana nimefanya kazi ambayo ni ndogo lakini sikutegemea kama nitapata kazi kama hii.
Kazi gani hiyo?
We, ya kukaa hivi uchi.
Usiniambie.
Sasa si bora uchi nao na kuna kitu gani hapa cha ajabu? Eh? Shoga yangu. Mimi na imani wewe ndio jembe langu. Yaani wakati nikisema jambo langu na support.
Ndio, kama hela kama hivyo.
Jamani, jamani, jana nimekutana na mkaka. Basi bwana, naambiwa jana kuna mtu pale kazini kwangu alikuja, jamani, mkaka handsome. Kanipeleka sehemu, jamani, sehemu niloenda. Sikufikiria kama nitaingia mimi. Sikufikiria hata kidogo. Unajua nimekula. Unajua kula? Jamani nimekula mavyakula sio mavyakula gani? Nimekula.
Nikuulize swali. Anagawa hela huyu?
Yaani zile nimezifanyia kazi, sio kama sijafanyia kazi. Ila kazi yenyewe yani ni kazi fulani ni ndogo afu ya kawaida. Sidhani kama tungekuwa tunaichosha hivi.
Naona kujulia.
Sasa
Mazao gani tena hayo?
si bure. Yule kaka. Mimi nilikuwa nasema yule kaka labda ndo wale wa kijijini. Nimelala pazuri. Nimekula chakula kizuri. Unajua chakula kizuri? Yaani wala sijafanya kazi ngumu.
Hamna, mimi sasa nikwambie. Ukiona vizuri.
Ndio hizo hela kanipa.
Kwa hiyo wewe umepewa bure, hujafanya kazi yoyote?
Sema ukiona vizuri.
Bure. Tumemalizana mimi na yeye.
Yaani hela ndogo tu zinakutoa imani ndugu yangu. Magonjwa hapo kibao mjini hapo. Umetoka kijijini umekuja mjini kufanya nini?
Kwani wewe unaona magonjwa? Huyu alivyotoka huko kama alikuwa anaumwa si angeumwa hapa?
Wewe umesikia mkaka mzuri anaumwa? Mkaka mzuri anakuaga na ugonjwa. Kwenye posa umwagi.
Hili nalo vipi? Hata alijielewi.
Kwanza umemuona? Sio wala kina Juma vijijini wale.
Naomba uishie hapo hapo. Katika watu wanafiki wewe namba moja. Muda wote nimekaa hapa nafikiria na waza, wewe naye una support yeye huyu mtu kachelewa kurudi. Lakini kumbe wewe ndio limbukeni wa kwanza eti ngwe. Hizo hela unajua kapata wapi?
Unavyoona hizo hela kapata hapa.
Maelezo yake anajitosheleza kwamba hizi pesa amezipata wapi? Hizi pesa kazipata katika mazingira yake ajabu ajabu kama hivi. Kwa hiyo ina maana nyinyi nyote mna support upumbavu anaofanya huyu, si ndio?
Hivi Kaila, michicha yako yenyewe unanunuaga 2000. Ukirudi hapa nyumbani na 300 na 400 haitutoshi kukidhi mahitaji yetu.
Bora
Leo kaja huyu na miela anatupa mifuko mifuko kama hii. Kwa nini tusimshobokee?
bora uuze mchicha.
Kuanzia leo wewe ndo namba moja.
Na nakwambia hivi.
Kaila.
Nisikilizeni niwaambie kitu.
Sikiliza, sikiliza Kaila, sikiliza.
Ni heri yangu mimi ninayeuza mchicha lakini napata pesa kihalali. Sasa nakwambieni hivi, maisha haya ambayo mmeyachagua Mimi siwezi nikayaishi. Mimi ni heri niondoke. Mimi hali yangu na kazi yangu ninayoifanya inanitosheleza.
Unabishana nani? Wewe Mwarabu unabishana nani?
Wewe nenda tu bwana we.
Wewe Mwarabu mkoa unabishana nani?
Ah.
Wewe una hela hapa.
Kazi yenu kuvaa miguo mirefu.
Na ninawaambia sasa, ngoja niwapeni habari ya leo. Habari ya leo hakuna kula sijui ugali, sijui picha samaki, leo hakuna.
Tupe habari. Tunakula chips na kuku.
Na nini wanangu? Asante.
Kwa nini?
Hilo la kwanza. La pili.
Kwa nini?
Nyie mnatakiwa pale kazini kwangu pale kuna wateja wa maana. Maana mimi kazi ya basi siwezi kubeba mikreti si misoda mimi siwezi. Mnakuja pale jioni jana mnajipaa. Mimi nitapeli vyumba vitatu leo. Mnavivaa. Sawa? Mnakuja pale ofisini kwangu mnapaka. Kwa nini mwamke asubuhi mkafanya kazi ambazo zina faida? Mimi nimekaa tu mahela kama yote. Ya nini haya?
Ina maana kila siku napata hivi.
Usisahau.
Kaka Bonzo huyo.
Ah, kaka.
Eh? Wewe kaka uko vizuri?
Mwenyewe huyu. Hapa.
Eh, nakukubali. Eh? Eh, kaka.
Poa.
Eh.
Nini?
Kaka.
Fresh, naomba nani? Piga tu vinapita.
Kaka, vitu vile unakula wewe mwenyewe peke yako udambu udambu kama ule.
Vipi wasogea tuongee hapa na vipi?
Eh?
Vipi lakini?
Mbona shwari kaka?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Tuko pande hizi mwanangu.
Alafu naona bado unazidi kula udambu udambu ule.
Kama kawaida tutafanyaje sasa?
Eh?
Angalau pesa kaka usimkinyia bado upo.
Sasa mbona hapa?
Unajua mazingira.
Eh.
Unajua sasa.
Ah.
Kisha wezeshwa wezeka na wewe. Sasa mtaani kunawezeshwa.
Nakubali.
Kunawezeshwa.
Nakubali kaka. Uko vizuri?
Ah. Fresh lakini kwa basi kachenge na pana nini?
Kama kawa. Upo? Bwana kaka mimi.
Hebu damu damu kama ukipata wewe ninyoshe.
Eh. Sasa kaka, unakula peke yako.
Twende wana ukacheki bwana au unachelewa vipi wewe?
Eh? Haya kaka.
Yes.
Karibuni sana, jisikieni mko nyumbani.
Thank you. Asante, tunashukuru.
Nafikiri mazingira mmeyapenda.
Kiko vizuri. Tumeyapenda mazuri.
Machondo hiki hapa.
Kiko poa.
Sasa ni hivi, naombeni zingatieni usafi. Yuko dada ambaye atakawasaidia, ila nyie mambo madogo madogo mtabidi mfanye wenyewe. Pia zingatieni malipo, kama mlivyoingia leo na siku zote naombeni mlipe. Na kingine, kama mlivyosikia, roho yangu inasifika kwa vyote. Kwa hiyo naombeni mjitahidi sana. Uhalifu katika roji yangu pia sihitaji utokee wala sihitaji kama utatokea.
Usijali.
Yaani hapo upate shida na sisi kabisa. Habari ya hela ipo. Haya basi, nawache mpumzike, niwatakie siku njema. Salama.
Haya, asante. Kuna chumba cha ukweli. Hongera yako.
Maana sio mchezo.
Jamani, hebu kwanza kwanza. Tunaanza kuchagua uongozi. Si ndio?
Ushaanza. Nilijua huyu kashapanga hapo, yeye ndo atakuwa kiongozi.
Jamani, nani analeta humu? Si mimi. Mwache na kiongozi, kwanza uongozi shida.
Namjua huyu mzee anapenda kurekesha watu nyie.
Kuanzia leo mama, wewe ni madam. Haya, ongea shut up.
Sasa kiongozi, madam anaomba kuvuliwa kiatu.
Usingizi kufika.
Yaani ninaogopa kuja kupigwa.
Nakwambia wewe ndio mwanamke wa kwanza mwenye bahati ya kuingia kwenye nyumba hii.
Mimi naogopa wewe. Sasa nikaja nikala ngumi bure. Mimi kupigana siwezi.
Atakupiga, atakupiga nani? Mtoto mzuri kama wewe. Eh? Hakuna kukupiga baby, kuwa na amani. Mambo yako sio mchezo, nilikuwa nakuona vile unavyofanya pale dada hicho kiuno.
Si unajua tena.
Hebu nichape busu kwanza nisikie raha kwanza. Hizo ndo raha zenyewe.
Alafu baby, you are too handsome.
Unataka kuniibia nini?
Toka lini mimi nikawa mwizi sasa?
Nakutania bwana, mwanao utaniibi. Wale rafiki zako wale umetoka nao wapi wale?
Wale wa mtaani tu.
Watu kama wale utakiwe uongozane nao. Mtoto mzuri kama wewe utakiwe na watu classic. Sasa marafiki zako kama wale wanakushushia hadhi.
Taachana nao.
Ndio maana nikaamua kuchagua wewe kwa sababu niliona kwamba wewe sio hadhi zako zile.
Eti
Ndio maana yake.
ndio maana nakupenda.
Mtoto umeumbika, mtoto Jojo, uko vizuri yani. Unaona eh? Kwa hiyo achana nao. Sawa mami. Basi poa, kama vitu ndio tukaoge tupumzike.
Hivi jamani, mnamkumbuka yule mfano wa mchana aliondoka naye? Mchana yule. Mchana. Sasa kanaonekana pale baa au umesahau na nyinyi?
Kama kaneno.
Hadi kalichonifanyia na yeye alivyo. Jamani tofauti. Ni tofauti.
Kafanyaje?
Mimi hata kumuelewa. Yaani alichonifanyia. Hata kama ndo hela. Kwanza shilingi ngapi yani kaka ananikimbia? Shilingi ngapi?
Halo.
Kwa jamani, najua mnacheka, mnafikiri mazuri. Kwangu mimi sisikii vizuri jamani, eh? Leo kwangu kesho kwenu. Mbona mnakuwa hivyo?
Afu na wewe acha uchulo wako. Hivi unajua hapa mimi kuna mtu anachofanya nataka niende nikaonane naye. Sasa ukianza uchulo wako mimi nataka na mimi nikimbie hapo.
Yaani hili ndo big mama langu wenyewe yani eh? Shamba langu lao. Chondo. Chondo kwa baba. Eh? Baba baba baba.
Haya, chekeni.
Unatakiwa uchangamke mjini hapa.
Mwili wako yani ndio maana watu wanasema mibonge ili jitu mibonge jamani naoga minyama uzembe kwenye kula kwenye kila kitu.
Mshamba kweli.
Hilo sijali.
Na unene muda mwingine ukizidigi hata akili nayo waga inakuwaga inashindwa kuchanganua vitu.
Ah, huko mimi simo. Leo kwangu kesho kwenu. Jigi huko mimi simo.
Sikiza nikwambie dada. Muda wote niko hapa tu unanizungusha. Hicho kitu ulichoniitia kitu gani?
Kaila. Yaani usiwe na pressure na wala usiwe na haraka haraka. Najua una kazi zako, hata mimi na kazi zangu. Kafu vitu vizuri siku zote unajua havihitaji haraka. Unasikia Kaila? Ila sasa iko hivi. Na bonge moja la udambu udambu nimekuletea na udambulike dambulike, umate umate, utelezo utelezo. Wewe si unanijua mimi jinsi nilivyo. Si unanijua eh?
Nakujua.
Mimi yani kuna kitu kimoja nikwambie Kaila. Au vipi? Yaani maisha unayoishi wewe haya, maisha haya, yani haya. Sio maisha mazuri kwa mtoto mzuri kama wewe, mtoto mrembo unaonekana unang'aa, upo safi. Sio maisha haya, maisha ya kuuza mchicha kila siku, bamia, kisamvu, mchicha, mchicha, spinachi, tembele, majani ya kunde, majani ya maboga. Maisha gani hayo Kaila?
Sasa maisha gani unataka niishi mimi zaidi ya haya?
Hapo hapo. Maisha unataka mimi uishi wewe kwa kuwa wewe ni ndugu yangu. Wewe si ndugu yangu, rafiki yangu. Kama ndugu vile tena ndugu kabisa mimi na wewe Kaila. Si unaona hata mwenyewe. Japokuwa na wewe unaona mimi na wewe ndugu. Mimi nataka uishi maisha fulani tena mazuri mazuri kweli kweli. Unatakiwa wewe ubadilishe maisha, upite muda mwingine unapita barabarani umevunja kinamna gani kikuiko na wanasema kiwiko umevunja namna hii, unaendesha endesha gari namna hii barabarani unapita ni kibao pi pi pi. Hautaki maisha hayo, ni maisha mazuri wewe.
Napenda.
Kama unapenda ndio maana nakupa udambu udambu, udambulike dambulike vizuri na umate umate, utelezi utelezi, uishi maisha mazuri. Kumbe unapenda kuishi maisha mazuri alafu unanienjoy. Si ndio eh?
Kuna jamaa wangu mmoja hivi ana nyumba kubwa. Unajua nyumba kubwa? Nyumba kubwa kweli kweli nzuri, ana gari ndani, ana kila kitu. Ila sasa anakuhitaji.
Kwanza hapo hapo kwa maisha mazuri na huyo jamaa. Hivi umechukuliaje mimi? Yaani tena unanikosea kabisa? Yaani unanikosea adabu.
Kaila, nikwambie kitu moja. Kama nimekukwaza, nimekuuzi samahani. Wewe ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Lakini mimi siwezi kuvumilia eti mimi nikuone unaishi katika maisha ambayo yaziki, maisha ya shida, maisha ya kufanya. Maisha gani haya? Maisha ambayo cheki lemba, maisha ambayo hata hayana maana bwana. Ndio maana mimi najaribu kila ninapopata udambu udambu nikuletee na wewe udambulike dambulike, uishi maisha fulani hivi mazuri, maisha ya raha na starehe. Sasa leo hii unaona mimi nakukosea, kama nimekukosea samani, lakini lengo langu Kaila, ubadilishe mwelekeo wa maisha yako. Hayo sio maisha unayoishi Kaila. Au umeridhika nayo na maisha hayo Kaila?
Sikia nikwambie dada. Huu ndio utumbo uliosimamisha hapa, si ndio? Nimesimama hapa kwa kukuheshimu muda wote. Lakini kutokana na upungufu wako wa adabu unanikosea mimi, unaniona si mimi nina tabia mbaya, si unanichukulia malaya, si unanichukuliaje? Sasa nisikilize, katika watu niliokuwa nawaheshimu na kuwaona maana, wewe ulikuwa wa kwanza. Lakini kutokana na huo utumbo unaonielezea, kuanzia leo sihitaji mazoea.
Kaila, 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 Kaila. Wenzio maisha mazuri wanalilia kila siku, wewe hutaki maisha mazuri, unaogopa. Utaishia kuuza mchicha na matembele hivyo hivyo, unahangaika na bishi lako. Mchicha, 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 tembele, tembele. Atanunua nani? Fikiria mara mbili mara tatu uje unipe jibu vizuri.
Kazi kweli. Maana kila siku nikiongea naonekana mimi mkorofi.
Kwani shilingi ngapi?
Nimechoka.
Kwa nani hajatoa?
Patricia.
Kwanza kwa nini? Yaani akishatokomea ndo katokomea, yaani ni haonekani tena.
Kanaongea.
Mnatizamana. Kwanza mimi nashangaa kama kudanga wote tunadanga. Kitu gani sasa kuzoeshana?
Ngoja nimpigie simu. Hapatikani.
Sasa kama mnavyonijua mimi, maneno yangu ni sheria. Yaani msinichokone, msitaki mtafuta ubaya wangu. Kabisa, naomba hiyo hela.
Ila leo ndo mwanzo na mwisho kumtolea mtu hela. Tena akira mnavyomwambia nipe pesa zangu.
Kwa nini nashindwa haya bwana?
Boss Lady katoa. Na mimi nikienda kulala shoga yangu nitolee.
Wewe tena, yaani ishia hapo hapo.
Yaani hangaikeni hivyo hivyo.
Utakutana
Sitolei mtu tena hela leo ndo mwanzo.
Yaani haya ni maneno. Kwa nini? Yaani wewe shoga yangu ninavyokupenda, unajua nakupenda, lakini sio wao.
Kwa kuwa ametoa.
Sasa shoga yangu, hao mimi nikifulia kwa choo madamu atanisaidiaje? Hebu tazama kwanza sura zao. Umeona wapi?
Wewe huna shukrani, huna shukrani, huna shukrani.
Yaani hapa ni mwendo tu self jamani. Na hivyo kuna mchato wa Nigeria shoga yangu. Mbona nitakupa?
Na waangalieni tu. Yaani nyie madili yote mnapeana, wewe na huyu. Kwa nini mnapendeleana?
Wanapendeleana hao.
Sasa shoga yangu, wewe kama una nini hasa?
Ah, kwa hiyo mimi sionekani.
Ona kidoti. Ona kidoti.
Hata kama sina kidoti nina vingine. Unione?
Vingine wapi ndio shakuzidi na hichi hichi kidoti sasa.
Kiko wapi kidoti tu?
Sasa unakiona kidogo lakini kinapendwa hicho.
Yaani kipenda huyo hana.
Matembele, mchicha na spinachi. Fungu 300 ni mazuri ya leo leo, ukichukua mafungu 5 napunguza bei kidogo. Karibu tu nataka kuhudumia mboga gani, ila yote mazuri ya leo leo kama unavyoyaona. Kaka mboga hizi jamani. Kaka mboga jamani.
So sorry. Una shilingi ngapi unasema unauza? Zote mimi nachukua zote.
Pole kaka, nikupe tembele.
Zote zote zote. Wewe njoo nipelekee hapo.
Hivi Pati, hujaonekana leo siku ya tatu. Ujue wenzio tunaishije? Tunakaaje? Na unajua kabisa tunachangiana shilingi ngapi ngapi ili tulipe. Hivi kwa nini lakini? Ndio jamani. Naweza nikafanya kitu mkaja kabla na watani kwa kweli. Lakini kiukweli sina hela. Yaani nafanya juhudi zangu zote lakini sielewi, yaani sijui na mikosi au. Yaani sielewi, unajua sielewi.
Wapi sehemu zote unanikosa?
Kabisa yaani sielewi.
Basi kasafishe nyota.
Wow.
Alivyokaa kaa kifutu. Hata ujielewi, unatokomea siku tatu uonekani. Alafu unajifanya unakuja hapa sina hela, sina hela. Nani atakuelewa? Eh?
Sikiza Pati nikwambie. Unajua mimi ni kama wewe, wewe ni mwanamke na mimi ni mwanamke. Tunavyotoka kazi tunafanya wote ni ile ile. Sawa? Ela mimi ninayopata sio kwamba inakizi wewe na mimi, ila zaidi tu ni wewe kukulipia. Lakini ile ninapata sio kwamba inakizi mahitaji yangu na yako. Maana ya kwangu mwenyewe saa ingine nayaacha na kulipia wewe.
Sio nakwambia, yaani usione kama vile sijui mimi sikulipi au vipi. Yaani sio kwambia nivumilie. Kinachohitajika kikubwa hapa.
Lazima aambiwe ukweli.
Jamani, yani malaya ni malaya, malaya ni malaya. Jamani, jamani nyinyi hamna time. Sasa saa 8 za usiku eh? Sasa usiku mzima huu mnakaa mnaongea nini? Mnaongea nini sasa usiku jamani? Badala mumshukuru Mwenyezi Mungu nyinyi mmeponywa eh? Hivi nyinyi mjui kama tuna nini? Mnafahamu kama mabarabarani sasa hivi kamata kamata malaya wote mapesa msaka. Sasa hivi mmesalimika, badala mkae mlale mumshukuru Mwenyezi Mungu kwa usiku huu, bado mnapiga kelele. Nini? Nini?
Kwa sababu hela sio yako. Wewe si uliniahidi akija huyu hapo nitamwambia arudishie hela yangu. Mbona hujamwambia sasa?
Hata kama wewe Pati, haya nipe hela watu.
Sasa nakwambia, mimi nishamwambia mimi nitamlipa.
Ah, mimi kwa kuwa sijawahi kulipa hela yako basi shauri yake.
Sasa hivi hela sina, unaona? Ni kama hivi yani soon nitamlipa kwa kweli.
Na wewe mwenyewe sijui anafanya nini kesho.
Sasa hivi hela sina jamani, eleweni basi.
Ah, sasa kumbe mshajibiwa lini? Si mshajibiwa kama mnalipa kesho? Lala bwana. Huko barabarani mapolisi wamejaa.
Toa bwana, toa. Toa kama unazo.
Nyinyi huko gundu gundu tupu eh. Nini bwana na mtu mzima mlala.
Sasa unalala nini?
Mlala bwana, wengine laleni chini huko.
Kama Masai.
Yaani mama, nisikilize kwa makini. Unataka huyu asilipe hela, si ndio hivyo? Kuanzia leo usitoe hela. Na ukitoa hela mimi ninanyang'anya. Hakuna cha kwako wala cha kwa Lu.
Pokonya pokonya nini wewe unapokonya pokonya vingapi? Lala chini kule.
Naomba shuka huko. Unalalaje peke yako na shuka?
Leo si za Mungu kalala chini.
Jamani.
Yapati.
Ehe, fanya ukalale. Kwanza hela yenyewe umetolewa siku tatu.
Basi na wenzako walale chini maana mimi Nyie hapa.
Nani? Nani akalale chini? Nenda kalale wewe.
Huko tunalala lala wewe. Tumelala juzi sisi watatu tumelala chini.
Sasa wewe nafasi umekosa hapa kuna nini tulale chini?
Ah ah, juzi tumelala mimi na wewe na huyu chini wote. Wao kitandani.
Basi haya, mtajua haya pigeni haya.
Na leo
Wewe mzuri. Wow, nimependa umbo lako. Kumbe kitu baby. Unaweza kusimama pale. Wapi? Pale. Unasimama. Hebu geuka hivi. Kata kidogo. Wow.
Yani mimi wanachukulia zangu bure. Ila wewe baby, mimi imeenda kiwarabu kabisa. Yaani nakuambia basi mwenzenu enjoy.
Kweli?
Baby, kupe zawadi gani? Kupeleka bichi.
Kweli?
Kweli. Ndio maisha yenyewe hayo mpenzi wangu.
Kaka, yani nilikuwa sijakwambia kuna udambu udambu, yani udambu udambu afu nikikupa mpya mpya.
Mpya huo.
Yani kuna mtoto mkali, unajua mtoto mkali. Yani mweupe kweli kweli, mtoto shombe shombe, namba 8 chini juu 9.
Unapoelezea kama vile mcheki. Yuko wapi sasa?
Tatizo mtoto yule kaka, kila nikimjenga ajengeki.
Fanya kitu. Ngapi anataka?
Ah. Yule bana pale, yule bana yule. Kwa jinsi alivyo yule kaka 50,000 itakuwa vizuri sana.
Naenda kuchukua mtoto mwingine hapo.
Eh?
Baba, mtoto ni kisu.
Eh?
Amekaa vizuri.
Wacha.
Ameumbika.
Eh?
Yaani kama vile namtazama hivi.
Eh? Sasa kaka, yani hao achana nao, yani hao hawana issue. Yani huyo ninakwambia huko mtoto shombe shombe, ni wa Kiarabu shombe shombe. Yule mpaka mgongoni.
Ah, masiara.
Ma,
Sasa mtoto Kiarabu umekaa tu.
Mara mimi napiga simu hapo. Mimi napiga tu selfie. Mwenzangu mimi hela yangu nina mtingi nayo.
Sasa unakuja kukopwa.
Alafu msicheke.
Ila amekuacha wakati mtu akikukopa.
Wewe unakopwa.
Sio nakopa, amenipa nusu. Sasa hivi hajanimalizia. Sasa hivi nampiga simu apokee.
Amekulipa nusu, wewe umempa nusu.
Ananitumia message.
Wanasemaga changa la macho.
Umeingizwa mjini shoga, umekuja kwa kanda mbili.
Sasa bado nyinyi ndio mnifariji, nyinyi ndio kwanza.
Sema.
Jinsi anavyoniacha
Kaki lema.
ndugu yenu
Madam.
eh.
Umsaidie nini?
Weka hapo. Weka hapo hapo chini.
Hebu njia.
Haya, ongea shida zako hapo hapo umalize.
Hapo hapo ulipo.
Mzee unauma.
Jamani.
Nini jamani?
Naumwa.
Anaumwa sasa hapa hospitali? Au hii shirika msaada?
Mimi naumwa, naomba nisaidie.
Ili shirika msaada, labda mimi naumwa, naombeni nisaidie.
Sinifanye hivi jamani.
Pole, naumwa.
Baba anaumwa, ndio dokta. Yaani ungejua mimi hapa nawaza hela, kuna mtu kanichanganya. Sina hata mia.
Sasa unamwambia huyu hela atakusaidia?
Yaani nampa taarifa kabisa akae akijua kwamba hapa hela hamna. Hapo vile vile maskini pia anacho cha kutoa. Yaani ungeni naye hapo shoga yangu labda anaweza hapa chochote akakusaidia.
Tazama hali yangu nilionayo.
Kwa hiyo wewe umesikia hapa shirika la msaada tutakusaidia, au umesikia hii hapa ni hospitali tunaweza tukakupa wodi ukalala.
Tunataka msaada.
Keisesi, hata wewe ndugu yangu,
Eti kisisi hata wewe. Mimi nani? Mimi na nini? Wewe si mwanamke kama mimi. Kwa nini ulishindwa kuyapata maisha niliyopata mimi? Ujeuri wake.
Subiri kwanza. Hebu leta hizo mboga, tusaidie.
Leta zamani tukusaidie nini?
kweli mnanifanyia hivi?
Sasa unashangaa nini?
Leta sasa, unataka msaada utaki.
Uza hiyo michicha upate hela, si kazi kwa kazi.
Basi anene toka. Sasa mimi nitatoa pesa yangu bila kufanya kazi. Leta hizo mboga nikusaidie utaki. Basi nenda.
Kweli mnafikia hatua ya kunifukuza mimi?
Alafu unajua Kaila usituzingue. Amekwambia lete hizo mboga anunue.
Nikusaidie utaki basi.
Ondoka, katafute msaada kwingine.
Mmesahau tumetoka wapi?
Tutoke wapi? Tutoke wapi? Sisi tumekuwa na nani? Hebu ondoka bwana hapa, sio unatupangilia.
Naombeni mnisaidie ndugu zangu, mimi ndugu yenu jamani.
Sasa hivi mwanamke hela ya mtu atoka bila kufanya kazi yoyote. Eh?
Leo kwangu, kesho kwenu, lakini
Maneno ya mkosaji hayo.
sawa, mimi naondoka, lakini ipo siku tutaonana.
Kauze. Tutaonana. Ita we Kaila. Embu rudi.